Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Mavipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili. Tunakumhusisha mtu mzima kutoka ile lebo ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize, na pia vile vile tunataka kumzungumzia mtu mzima kutoka lebo ile ya Starboy kutoka nchi ya Nigeria ambaye ni mtu mzima WIZKID ama WIZKIDAYO. Bwana, kuna jambo lingine limetokea kubwa kweli kweli likionyesha wazi kwamba WIZKID ameweza ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize katika siku ile ya juzi katika uwanja ule wa Las Vegas katika nchi ya Marekani. Hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani lingine ambalo WIZKID amelifanya juu ya Harmonize, na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kama vile hapa, hakikisha unabonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina ndio Chapo, let's go to the update. Sasa kama nilivyokuambia kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili, tunakumhusisha WIZKID na pia vile vile tunataka kumzungumzia Harmonize. Kuna jambo ambalo limetokea katikati yao ikaonyesha wazi kwamba WIZKID ameweza kuonyesha wazi kwamba ame fall in love ama ameonyesha much respect kwa kijana huyu Harmonize kwa sababu amefanya muziki mzuri katika nchi ile ya Marekani katika kitongoji kile cha Las Vegas. Labda nikuambie siri kwamba kwa sasa hivi WIZKID yupo nchini Marekani katika kitongoji kile kile ambacho yuko Harmonize cha Las Vegas, akiwa katika matembezi yake ambayo yanafahamika kwa jina la Los Lagos, yaani matembezi ambayo yamepa jina WIZKID ambayo inaitwa Los Lagos, ambayo akiwa amekuwa akitoka Nigeria katika mji ule wa Lagos mpaka mji ule wa Las Vegas katika nchi ile ya Marekani. Hivyo basi baada ya kufanya matembezi yake hayo ya kutoka Nigeria katika mtaa ule wa Lagos mpaka katika kitongoji kile cha Las Vegas katika nchi ile ya Marekani, ameweza kuona wazi kabisa show ya Harmonize katika mji ule wa Las Vegas. Na siku ya jana ameweza kupost katika akaunti yake ya Instagram kuonyesha wazi kwamba ameonyesha wazi kwamba kufurahiwa na kile kitendo ambacho amekifanya Harmonize katika siku ile ya juzi katika uwanja ule wa Las Vegas. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba hizi ni sifa zaidi kabisa, ikionyesha wazi kwamba WIZKID ameweza kumsifia Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya katika uwanja ule wa Las Vegas, kwa sababu aliweza kujaza kwelikweli, na katika uwanja huo aliweza kupata mashabiki wengi kwelikweli katika mitaa hiyo ya Las Vegas. Sasa WIZKID ameweza kuandika hivi katika posti yake kwamba you are king now Bongo Flava, you are king now Harmonize TZ. Hiyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize ndiye mfalme katika Bongo Flava, katika upande huu wa Bongo Flava na upande huu wa muziki katika tasnia hii ya hapa Tanzania ama TZ. Hivyo basi WIZKID ameonyesha wazi kwamba amenyanyua mikono juu kwa Harmonize na kuonyesha wazi kwamba Harmonize ni mtu mbaya kweli kweli katika stage, na pia vile vile ni mtu mbaya katika kufanya muziki wake wa Bongo Flava, na ni mtu ambaye anasaidia muziki wa Bongo Flava kufika mbali na zaidi na zaidi katika nchi ya Marekani. Huo ni WIZKID ambaye ameweka wazi kwamba yeye kama yeye ame appreciate kile kitu ambacho amekifanya mtu mzima huyu Harmonize katika nchi ya Marekani katika jiji lile la Las Vegas. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo nchi ya Marekani katika kitongoji kile cha Las Vegas, na ameshafanya show 4 mpaka dakika hii katika mitaa hiyo ya Marekani. Amefanya show katika mtaa ule wa Ohio, na pia vile vile amepiga show katika uwanja ule wa Texas, na pia vile vile akapiga show uwanja wa Phoenix, na juzi tu hapo tarehe 23 amepiga show katika uwanja ule wa Las Vegas, Nevada. Hivyo basi watu ni wengi kweli wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la WIZKID kusupport na kuposti show ya Harmonize, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye ame appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize katika siku ile ya juzi katika uwanja ule wa Las Vegas, Nevada. Hivyo basi kuna baadhi ya watu kama huyo hapa la Emmanuel Innocent anasema kwamba WIZKID appreciate blow kwa ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize katika nchi ya Marekani. Pia kuna mwingine huyu hapa pamoja la Isaac Newton anasema kwamba WIZKID ume appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize, kweli Harmonize ni mtu mbaya, Tembo is on fire. Huyo ni Isaac Newton kutoka pale Ilala Boma anasema hivyo kwamba kuna mwingine huyu hapa la Godfrey Tobias anasema kwamba Harmonize big up brother. Pia kuna mwingine huyu hapa pamoja la Steven Mtembele anasema kwamba Harmonize moja kati ya watu ambao nawaelewa kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na ni moja kati ya watu ambao nawakubali kweli kweli. Siku moja nitakuwa na mimi katika show yako hapo Marekani. Hivyo basi comment nyingi sana upande huu wa Instagram ikionyesha wazi kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakitoa comment zao wamekuwa wakimpongeza Harmonize na pia vile vile wakimpongeza WIZKID kwa sababu kitendo ambacho amekifanya kwa show love ama kuonyesha upendo kwa upande ule wa Harmonize na ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize katika siku ile ya tarehe 23 katika mwezi ule wa 9 katika jiji la Las Vegas, Nevada, Marekani.
Inaonyesha wazi kwamba mmoja kati ya watu ambao wanasupport naye muziki wa Harmonize kukua, basi WIZKID naye ana nafasi hiyo katika muziki wa Harmonize, na inaonyesha wazi kwamba anafanya kitu kizuri mradi apate pongezi kutoka baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa kutoka barani Afrika na kutoka barani duniani kote. Lakini tunaonyesha wazi kwamba katika ngoma ambayo alifanya na Burna Boy, yani Harmonize alishafanya ngoma na Burna Boy na pia vile vile alifanya ngoma na Diamondplatnumz, yani ilikuwa ngoma ya watu watatu, ilikuwa Harmonize, Burna Boy na Diamondplatnumz. Inaonyesha wazi kwamba ngoma baadhi kati ya WIZKID na Harmonize haijai kutokea, ila kwa takwimu ambazo zinatufikia hapa punde zinaonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kati ya WIZKID na Harmonize. Hivyo tukae mkao tusubiri tuone kitu gani ambacho kitakuja, tuone kama kitakuwa ngoma kweli ama ndo vile vile miayusho na picha zitakuwa nyingi ama itakuwaje. Hivyo tukipita katika akaunti ya WIZKID utaanza kuona kabisa kuna show ile ambayo aliposti ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kujaza katika mtaa ule wa Las Vegas, katika mtaa ule wa Nevada Marekani pale. Hivyo basi WIZKID ameweza kuposti hiyo show ya Harmonize na akasema kwamba yeye Harmonize ndiyo king na ndiye mfalme wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakiona wazi kwamba Harmonize ameweza kumsifia Harmonize, lakini kwa nini asingemsifia na Diamondplatnumz? Kwa sababu Diamondplatnumz ndiye aliyemtoa Harmonize. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hata ile cha Pro Max ambaye ni Baba Levo kutoka lebo ya WCB amekuwa akiongea maneno mbalimbali na maneno mengi ambayo sio mazuri yakimlenga Harmonize na upande ule wa WIZKID. Yani anasema kwamba WIZKID huwa anajaza katika uwanja ule Marekani katika mitaa tofauti tofauti ya Marekani, lakini upande ule wa Harmonize basi umekuwa dololo, watu wamekuwa wachache kweli kweli, kutokana na kwamba yeye Harmonize hawezi kufanya show katika nchi ya Marekani kwa sababu ana fame na ana umaarufu huo kusema kwamba anaweza kujaza show katika mitaa hiyo ya Marekani. Lakini kama leo WIZKID mwenyewe anakuja ku appreciate kwamba kile kitu ambacho amekifanya Harmonize ni the best, basi Baba Levo yeye atakuwa ana chochote cha msingi cha kuongea, kwa sababu hata mwenyewe WIZKID ameweza ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize katika uwanja huo wa Las Vegas, Nevada, Marekani. Bwana huyu ni WIZKID ambaye ame appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize katika siku ile ya jana katika uwanja ule wa Las Vegas. Basi hata kina Kalima Story wamekuwa wakimpongeza sana sana Harmonize kwa sababu kile kitendo ambacho amekifanya katika uwanja ule wa Las Vegas, na mambo yalikuwa kweli kweli kuonyesha wazi kwamba Harmonize amefanya show ambayo imekuwa ni big na imekuwa show kali kweli kweli katika uwanja huo wa Las Vegas katika nchi ile ya Marekani, Nevada pale. Sasa tunaonyesha wazi kwamba Harmonize amejipanga kweli kweli na show yake hii inafanyika vizuri kweli kweli katika uwanja huo wa Las Vegas katika mitaa hiyo ya Nevada. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba leo ndio siku ya mwisho katika uwanja ule wa Las Vegas. Harmonize ataanza kuhama na atahamia kitongoji kingine cha nchi hiyo Marekani kufanya show kwa upande mwingine. Hivyo basi siku hii ya leo ndio atapomalizia show yake pale katika uwanja huo wa Las Vegas, Nevada, na baada ya hapo ataweza kumaliza show yake na ataweza kuhama katika mitaa hiyo ya Las Vegas. Hivyo basi leo ndio siku ya mwisho kupiga show katika uwanja ule wa Las Vegas kwa Harmonize. Hivyo basi watu wajitokeze kwa wingi kusherehekea na kupata burudani kutoka kwa msanii huyu Harmonize kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide kutoka pale Madale. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha document yako swala hili, wewe uko upande wako unaona ni sahihi kwa WIZKID kumpa shout out na kumpa pongezi Harmonize ama wewe unaonaje? Na pia vile vile kisha like una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndio subscribe. Sababu hiyo tukufanya uwe karibu na sisi na sisi tuko na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.